Kushukuru sana kwa kutenga muda kuja kufanya ziara ya mashambani. Na kwa Tanga hii ni mara yako nadhani ya kwanza kutembelea mashambani kujionea wakulima. Leo tumekuja kwa mkulima mkubwa, tutaenda kuona shamba lililokuwa limechukuliwa na sasa limekuwa na bodi ya mkonge, lakini pia utatembelea shamba la wakulima wadogo upande wa korosho. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa namna ambavyo unatutia moyo na hamasa kubwa ya kuhakikisha tunaendeleza zao la mkonge. Kupitia shamba hili Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama alivyokueleza mtendaji mkuu wa Mboni, wananchi wanafanya kazi na kila mwezi karibia milioni 450 zinatumika kama mishahara. Na kwa upande wa mapato ya serikali kwa maana ya halmashauri pamoja na kodi za serikali ni karibia milioni 90 kwa mwezi zinaingia kwenye mapato ya serikali.
Tumeamua kufanya hili kwa sababu tumedhibiti pia, lakini tumetafuta masoko yapo, na mkuu wa mkoa amefanya kazi hiyo kabla hata tujaanza kufikia hatua hii, kubaini wizi mdogo mdogo ulioko humo tunafanya watu waache. Kwa wananchi sasa amueni, serikali inasimamia kutoka kijijini mpaka kwenye wizara. Limeni maeneo mlionayo, tenga eneo jingine unalima mazao yenu ya kila siku, eneo jingine lima mkonge. Huku unapata ndizi, unapata mahindi, unavuna mpunga, lakini huku mkonge. Mkonge ni fursa, zao nyingine la fursa la kibiashara. Sasa katika kuanza hili, jana tumezungumza mambo mengi na tupeana maelekezo pia na wakuu wa wilaya. Kwenye eneo hili tumeamua kuanza na kupatikana kwa mbegu. Nataka tuwe na mbegu za kutosha ili wananchi mgawiwe, na tumeagiza halmashauri zenu hizi zinapata mapato ya kuuza mazao ya biashara, wanakata 3% ya biashara hiyo. Sasa tumeagiza asilimia hiyo 3 wanayopata mapato ya biashara mbalimbali kwenye halmashauri watenge 20% ili fedha hiyo waanzishe vitalu, wapande mbegu, zikifikia wakati wa kupanda wananchi mgawiwe bure. Tuanze hapo ili mlime mkonge. Fedha hiyo ya sesi ni fedha yenu ya mazao pamoja na shughuli zao nyingine kwenye halmashauri, lakini watenge fedha irudi kwenye kilimo. Sasa hivi msisitizo wa kilimo ni mkonge, wapande vitalu, na nimesema kila halmashauri itenge kitalu kisichopungua eka 10, wajaze miche itakayogawiwa kwa wananchi bure, ili waanzilishe upandaji wa zao hili.
Waziri Mkuu, kama alivyosema Mheshimiwa RC, leo ni ziara ya kutembelea mashambani. Tutatembelea wawekezaji wakubwa, lakini vile vile kama alivyosema tutaenda kutembelea mashamba ya wawekezaji wadogo. Kupitia maelekezo tuliyoyatoa kama serikali, zao la mkonge limepewa msukumo unaostahili, na sisi wizarani tunafanya jitihada sasa hivi pamoja na wakulima wakubwa, lakini mazao ya wakulima wadogo ya mkonge yasikose soko, kwa kuangalia ni namna gani tunaweza kupunguza matumizi ya magunia kutoka nje ili tuweze kutumia magunia ya mkonge na kamba na mazao ya katani. Hii ni kazi ambayo tunaifanya, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wawekezaji wakubwa hawa changamoto wanazokabiliana nazo tuweze kuwa sehemu ya safari yao ya kuweza kupunguza hizo changamoto, kuhakikisha ajira zinapatikana. Kwa nataka tu kwa niaba ya Wizara ya Kilimo kuwahakikishia wakazi wa mkoa wa Tanga na maeneo mengine yanayozalisha katani kwamba katani ni zao ambalo tumepewa malengo ya kuhakikisha tunafika tani 120,000 mpaka 150,000 katika kipindi cha miaka 5 ijayo, na sisi wizarani tutashirikiana na private sector na taasisi zetu za utafiti, mlingano na wengine ili kuhakikisha wakulima wanapata.
Miche kwa bei rahisi na gharama nafuu na ushauri.